Fahamu mgogoro wa Marekani na Iran na kifo cha Soleimani kwa sababu ya Marekani mpenda vita maana inalipa. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Vita kwa Marekani ni mtaji kama kifo kwa muuza majeneza. Penye vita pana ulaji. Penye vifo kuna maisha. Ndio maana Marekani yupo Kongo, anauza silaha na kuchimba madini. Amemuua Jenerali Soleimani wa Irani kwa makusudi, ili moto uendelee kuwaka Middle East, yeye auze silaha na kuchimba mafuta. Halafu ugomvi wake na Irani haukuanza leo. Ulianza siku alipompindua Mohamed Mossadegh, waziri mkuu wa Iran, na kisha kumweka kibaraka wake Jenerali Fazlollah Zahedi. Moto ukawaka hadi leo haujazimika kwa sababu Mtume Mohamed alishawafundisha kwamba ukiona uovu unatendeka, zuia. Ukishindwa kuzuia, kemea. Ukishindwa kukemea, onesha basi hata chuki. Ndiyo maana ili Middle East itulie, basi Marekani aondoke, kitu ambacho ni kigumu kwa mtu aliyeonja asali akajenga mzinga. Tabia hii ya kuonja asali vitani, Marekani alijifunzia huko vita vya pili ya dunia. Wakati wajinga wanapigana, yeye aliuza silaha na misosi, akatajirika na kuwa kiranja wa dunia. Leo Marekani akipiga chafya dunia nzima inaumwa mafua. Kilichomponza Jenerali Qasem Soleimani ni tabia yake ya kupigania amani na utulivu katika ukanda huo wa Ghuba ya Uajemi. Ukanda wenye utajiri wa mafuta na gesi, kitendo ambacho ni sawa na kumnyang'anya Marekani tonge mdomoni. Jenerali alikuwa anakwenda vizuri sana, maana alishawakalisha chini IS na kiongozi wao alijiita mjukuu wa mtume, na sasa alikuwa kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha Iraq inapata uhuru wake kutoka Marekani, maana tangu Saddam Hussein anyongwe, Iraq imekuwa kama moja majimbo ya Marekani. Hebu ngoja kwanza nikupe historia ya mgogoro huu ili uone jinsi Suleiman alivyotolewa kafara kwa makosa ya wengine. Mwaka 1901, Iran ilimpa tenda Mwingereza William Dias ili kufanya utafiti wa mafuta na gesi na kugundua rasilimali hizo muhimu zipo za kutosha katika mji wa Masjid Suleiman ulioko kwenye milima Zagros katika jimbo la Khuzestan. Mwaka 1908, kampuni ya Waingereza The Anglo-Persian Oil Company ikaundwa ili kufyonza mafuta Irani na kupeleka Uingereza. Mwaka 1934, kampuni hiyo ya kinyonyaji ilibadilishwa jina na kuitwa Anglo-Iranian Oil Company baada ya Shah wa Irani enzi hizo Reza Shah Pahlavi kuitwa Iran. Pesha kwa lugha mama ya Kiswahili Iran iliitwa Uajemi. Shah maana yake mfalume. Kampuni iliyowanufaisha wazungu na kuachia wenye mali makombo. Imagine. Mpaka mwaka 1947, Iran ilipata asilimia 17 tu ya faida iliyopatikana. Halafu ilikuwa ni marufuku kwa Irani kupekua taarifa za mapato na matumizi ya kampuni. Wao walitakiwa kudondoshewa asilimia 17 tu kama wali wa ndevu. Wananchi walioishi mashenzini na wakati wamebarikiwa utajiri wa mafuta na gesi kutoka kwa Mungu, walianza sekeseke la kudai chao hadi kuua mawaziri wakuu watatu. Wa kwanza kuuawa alikuwa Ahmed Kasraf. Huyu alichomwa kisu hadharani. Akafuatia Abdul Hussein Hazir kuliwa kichwa na baadaye Haji Ali Razmara. Huyu aliliwa mwaka 1951. Khalili Tahmasebi, kijana mwenye miaka 26, ndo alitiwa mbaroni kwa kumuua waziri mkuu. Wananchi zaidi ya 8,000 waliandamana kwenda selo alipohifadhiwa Dogo kushinikiza aachiwe, wakiwa na mabango kutishia kwamba Dogo asipoachiwa watamuua Shah wa Iran. Nilikwambia Shah ni mfalme, lakini pia wakatoa vitisho kwa mbunge yeyote anayepinga kutaifishwa kwa kampuni ya mafuta naye atachinjwa. Nguvu ya umma ni noma ise. Maandamano yaliendeshwa na Mohamed Mossadegh ambaye miezi miwili baadaye alikula waziri mkuu. Ilikuwa ni tarehe 28 April mwaka 1951. Mohamed alijitoa muhanga kubinafsisha Anglo-Iran Oil Company Wananchi wakamshangilia. Mabepari wakanuna na kuwaka kwa hasira kama paka aliyevutwa mkia. Kama hapo kwenu kuna paka, hebu mvute mkia ili tuelewane vizuri. Mwingereza akatishia kuondoa wataalamu wake wote. Mohamed akasema, ondoa, nitaajiri wengine na kufundisha watu wangu. Hii inaitwa maskini jeuri. Napenda sana fikra za namna hii. Bosi akisema nitakufukuza kazi, jibu nifukuze. Unajibu kwa jeuri hata kama hujui pa kwenda. Lengo ni kujenga heshima. Ndiyo alichokifanya Mohamed, waziri mkuu wa Iran. Ni kama Trump anavyotutishia Afrika ati tusiende Marekani. Hivi kweli na sisi wa Afrika tukisema wazungu wasije Afrika, si watakufa ndani ya wiki moja tu? Ukweli ni kwamba wazungu hawawezi kuishi bila Afrika. Ila sisi tunaweza kuishi bila wao, sema tu hatujitambui tu. Mwingereza akaondoa wataalamu wake wote. Akafriza akaunti za Iran. Akawashawishi mabepari wenzake kumtosa Iran. Italia akasema mimi nitakuunga mkono. Maisha yakaendelea. Wananchi wakashuhudia matunda ya mafuta yao. Mwingereza akakuna kichwa. Maana mafuta ya Irani kwao ilikuwa kama Nile is Egypt and Egypt is Nile. Discuss. Unalikumbuka hilo swali lakini? Basi bwana, mafuta ya Irani yalikuwa uti wa mgongo wa Uingereza. Mohamed akanunua ndege zaidi ya 100 kuimarisha uchumi wa anga na kufanya makubwa mengi ili kuonyesha jinsi gani waliibiwa. Miaka yote Iran waliishi mashenzini. Hakuna lami, hakuna maji safi, hakuna chakula, hakuna umeme, watu waliishi gizani kama mende. Kwa wale mnaoishi stooni mnanipata vizuri. Usiku ukiwasha taa ghafla, utashangaa mende wanavotimua mbio kutafuta giza. Stoo ni chumba chenye kitanda, gunia la mkaa, ndoo ya maji, TV, sabufa yako, kapeti, friji, boksi la nguo chafu na mafuta ya kupikia na beseni la vyombo vichafu. Au naweza ita makazi ya mende. Uingereza akaona hapa ni kuivamia Irani tu, vinginevyo wanaume tunaibika hivi hivi. Lakini anaanzaje kuivamia Irani na wakati ubalozi wake alishaufunga kitambo? Hizi balozi hizi huwa zina mambo. Acha kabisa. Ikabidi awageukie wa Marekani walikuwa na mahusiano mazuri na Iran ili awasaidie kuipindua Iran. Rais Harry S. Truman wa Marekani enzi hizo akakataa na kumshauri Mwingereza asiivamie Iran. Kumbe bwana, huku Rais Truman akipinga uvamizi, tayari vijana wa CIA walishaanza mchakato wa kula kichwa cha Mohamed. Tena wakishirikiana na shirika la ujasusi la Uingereza, SIS. Rais Truman alipomaliza muda wake tu, Agosti mwaka 1953, serikali ya Iran ilipinduliwa kupitia Operation Ajax ya CIA na Operation Boot ya SIS na kisha kutupwa jela. Jenerali Fazlollah Zahedi akakalia kiti tayari kupokea maelekezo kutoka Marekani kama msukule. Wakamuonga vidola vichache kuendesha nchi. Wao wakavuna utajiri wa mafuta na gesi, huku wananchi wenye mali kurudi utumwani mithili ya mbwa alaye matapishi. Jeuri ya Waingereza ikarudi tena na ile kampuni wakaibadilisha jina ikaitwa BP. Ndo hiyo iko mpaka nchini kwenu ikiwauzia mafuta. Marekani akaanza kutema cheche. Kwa amri yake, BP ikajiunga kwenye umoja wa wauza mafuta ili kurudisha tena mafuta ya Irani soko la dunia. Umoja ulioitwa The Super Majors au The Seven Sisters au The Consortium for the Iran, na ulitawala soko la mafuta duniani mpaka miaka 1970, wakimiliki asilimia 85 ya akiba yote ya mafuta duniani. Umoja huo ulikubaliana kwamba kwa kuwa mafuta ni mali ya Iran, basi faida itakayopatikana itakuwa nusu kwa nusu. Yaani Iran kuchukua nusu kwa sharti la Irani kutopekua vitabu vya mapato na matumizi na wala kuingia kwenye bodi ya umoja huo. Kizungumkuti hiki. Umoja huo uliundwa na makampuni haya hapa: BP na share 40, Gulf Oil share asilimia 8, Royal Dutch Shell share asilimia 14, Mafuta ya Total share yao ni asilimia 6, Na makampuni ya Standard Oil ya California, yani Chevron, Standard Oil of New Jersey, Standard Oil Company of New York na Texaco zikawa yakalashia 8% kila moja. Unayaona makampuni ya Marekani lakini yakajipa 40% ya share zote, yaani Uingereza wakala 40 na Marekani 40. Shah wa Iran akapendwa Marekani kama Mobutu Sese Seko Mlabata. Safari za Ulaya na kurudi na zawadi zilitaka kumuua. Wamarekani wakamshawishi Shah kununua silaha na zana za kivita kwa bei mbaya kupambana na ukomunist. Unaona ushenzi wa Marekani, eh? Kwanza kachukua 40% ya faida ya mafuta yote Iran. Halafu bado anamuuzia silaha za kivita ili Iran yapambane na ukomunist kwa maslahi ya Marekani. Hii ni roho mbaya kweli. Waislamu waliojielewa, yani the hardcore Islamic Conservatives, mwaka 1977 wakaanzisha vuguvugu la kumchomoa Shah madarakani maana aliwatia aibu sana. Lakini pia ilikuwa ni kulipiza kisasi kutawaliwa na mtu asiyekuwa wa chaguo lao hata kama alitibu njaa. Hapa nikajifunza kwamba uhuru kwa mtu anayejitambua una thamani kubwa kuliko chips kuku kwa mjinga. Jamii nzima ikaungana kumkataa Shah. Mpaka kufikia Desemba mwaka 1978, maandamano na fujo zikawa zimezidi nchini. Marekani baada ya kuona hali si shwari, ikaamua kucheza na akili tu. Wakamfuata mtumishi wa Mungu Ayatollah Ruhollah Khomeini, enzi hizo akiishi uhamishoni Iraki kuja kuchukua nchi pasipo jeshi kupindua. Maana jeshi lingepindua nchi, Marekani wasingekuwa na chao tena. Mwaka 1979 yakafanyika mapinduzi ya amani. Ayatollah kaingia ikulu na kumtimua yule waziri mkuu kibaraka wa Marekani na kumuita Marekani shetani mkubwa. Hii inaitwa shukrani ya punda ni mateke. Ayatollah akabadilisha katiba na kufanya maboresho makubwa. Irani ikawa na kiongozi mkuu wa nchi aliye juu ya rais. Ayatollah na waziri wake Mehdi Bazargan wakaanza kuchapa kazi. Wakiwa kazini likatokea balaa. Yule Shah aliyepinduliwa na umwa. Anahitaji kwenda Marekani kutibiwa. Maana enzi za utawala wake alizoea kwenda na kukarimiwa vizuri. Rais Carter aliyempenda, safari hii akamzuia kuingia Marekani. Usije huku, ukaja niharibia mahusiano na serikali mpya ya Irani, alisema Carter. Hata hivyo, baada ya ushawishi na shinikizo kutoka kwa John D. Rockefeller, mjukuu wa bilionea wa Marekani Rockefeller, na watu wengine waliomkubali Shah, Rais Carter alimruhusu Shah kwenda kutibiwa Marekani. Wairani wakalipuka. Si tulisema, huyu mzee ni kibaraka wa Marekani. Huyu atakuwa amekwenda Marekani kufanya mipango ya kurudi madarakani. Wakavamia ubalozi wa Marekani na kuwaweka mateka wafanyakazi wa ubalozi. Waliwashikilia kwa siku 444. Marekani baada ya kuona hivyo, badala ya kwenda kufanya mazungumzo, wakajifanya kuivamia Iran ili kuwaokoa mateka kupitia Operation Eagle. Wakadunda. Irani kuona hivyo wakawatawanya mateka wote 52 nchi nzima ili tu kuivuruga Marekani. Mwisho wa siku waliomba po na kukubali kurudi kwenye meza mazungumzo. Mkutano wa maridhiano ulifanyika Algeria, Afrika. Mateka wakaachiwa. Ayatollah akawang'onga, rudieni tena muone. Utawala wa Jimmy Carter ukaingia doa kwa kudhalilishwa na Iran. Akapigwa chini kwenye uchaguzi mkuu. Akaongoza kipindi kimoja tu. Ayatollah akabaki akiwika ukanda huo wa Ghuba ya Uajemi, ukanda wenye utajiri wa petroli. Saddam Hussein akawa tumbo joto, akijua Iran atamvamia muda wowote, maana wakati Ayatollah akiishi Iraq, Saddam aliwahi kumtimua. Marekani kuona hivyo, wakamchochea Saddam kuivamia Iran kabla haijatulia kutokana na mapinduzi yale. Ikaibuka Iran Iraq War, iliyodumu kwa muda mrefu kweli kwa sababu ya Marekani. Yaani vita ilianza Septemba mwaka 1980 hadi Agosti mwaka 1988. Marekani alichokifanya ni kuwauzia silaha pande zote mbili za vita ili yeye aendelee kunufaika. Vita ilipoisha, Marekani wakaanza kumwandama Saddam kwa kumiliki silaha za maangamizi na wakati wao ndo walimuuzia. Wahenga walisema ukitaka kumua mbwa wako mpe jina baya. Saddam Hussein Alitafutiwa jina baya akaliwa kichwa. Marekani wamekuwa vigeugeu kwa interest zao. Walimtumia Saddam Hussein kuvuruga ukanda wa Mashariki ya Kati hadi kumuondoa kwenye orodha magaidi duniani, lakini walivyotimiza lengo lao walimuua. Hata huyu Jenerali Suleiman wamemtumia sana tu, lakini walivyoona hawafai tena wakamuua. Kutokana na operation alizoendesha Syria, Lebanon, Iraq na Yemen hadi kuifanya Irani kuonekana mkombozi wa ukanda huo, kulimtia kiwewe Marekani na kuamua kumuua tu. Hata ile mwaka 2001, Marekani walivyoiomba Irani wasaidie kukiteketeza kikundi cha Watalibani baada ya Septemba 11. Suleiman alishirikiana na Marekani kuipiga Taliban. Kitendo hicho kiliweka Marekani njia panda, maana ilionekana kuwa adui na rafiki wa Marekani kwa wakati mmoja, hadi Rais George W. Bush akaamua kuweka Irani kwenye kundi la Axis of Evil. Ilikuwa hivi, Suleiman alisapoti Hezbollah kuwatia adabu Israel, rafiki wa Marekani. Na wakati huo huo alishirikiana na Marekani kuisambaratisha Taliban. CIA wakasema huyu ni mtu hatari katika ukanda huo wa Ghuba ya Uajemi kutokana na uwezo wake wa kijeshi na influence ya kusambaza ushindi kwenye ukanda wa Middle East. Lakini pia Suleiman alishirikiana na Marekani kuisambaratisha IS. Hivyo kitendo cha kumuua huyu bwana kutachochea hasira dhidi ya Marekani na machafuko kuongezeka ukanda huo wa Middle East. Kumbuka, machafuko yanapoongezeka ni faida kwa Marekani kwa sababu vita inawalipa sana. Ndio maana baada ya kufa kwa huyu jamaa mauzo ya silaha nchini Marekani yalipanda. Kampuni ya Marekani ya Lockheed Martin imeendelea kushika nafasi ya kwanza kwa kuongeza uuzaji na mauzo ya silaha, ikiwakilisha asilimia ya 11 ya mauzo yote ya kampuni 100 za utengenezaji silaha duniani. Mafanikio ya kampuni ya Lockheed yamechangiwa na mauzo ya ndege zake za kivita chapa F-35 kwa serikali ya Marekani na mataifa mengine duniani. Mpaka hapa walau umepata picha. Sasa endelea kupekua vyanzo vingine kwa uelewa zaidi. Asanteni. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.